Na mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Murang'a ambapo serikali ya kitaifa imeendelea kufanya baraza za umma ili kupokea maoni ya Wakenya kuhusu baadhi ya miradi ya maendeleo wanayotaka yapewe kipaumbele katika utekelezwaji. Wakizungumza katika kaunti ya Murang'a, katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni na msemaji wa serikali Isaac Mwaura wamesema serikali ya Kenya Kwanza itatekeleza kwa haraka miradi ambayo yamekubaliwa na Wakenya wakati wa kuchukua maoni ya umma.
We are here to have a conversation with the people. We want to hear what they are saying with regards to the various projects and programs by the government, because sometimes there can be a disconnect between what is at the national and the ground.
Payment ya stipend ya CHPs, I am sure we are at par. And payment yake inakuanga county government nusu na national government nusu. I am sure sometimes because of the delay of the exchequer, sometimes it can delay for 1 month or so. But we are ensuring that we are streamlining. In fact, what we have been doing for the last 1 or 2 months is to set up a registry, a digital registry for CHPs. Ndio hata mtu akilipwa tunajua ya ukweli huyu ndiye CHP.
Tuko hapa siku ya leo kuchukua maoni, kuchukua chinda ya wananchi wa Mount Kenya Region. Na tumesema tuko na chinda ya masomo ya university. Tumesema tunataka kahawa yetu ilipiwe through cooperatives.